Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Leo tunaendelea na kuangalia miujiza aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo tuko katika Injili ya Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa 9. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 9. Nao unasema hivi: Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha, akapona, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu hiki muhimu. Tunaendelea kuona mambo ambayo Yesu ameyafanya wakati wa utumishi wake. Hapa tunakutana na kisa kimoja, nacho ni hiki. Alitoka katika safari yake akaingia katika sinagogi mojawapo, na mle ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu ambaye mkono wake umepooza, una kiharusi. Mkono wake ulikuwa na kiharusi, umepooza. Basi Wayahudi wakamwambia, je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Maana Sabato wao waliiheshimu sana, waliifanya kama Mungu. Kwa hiyo akawauliza, naye akawauliza, je, ni mtu yupi kwenu ambaye ana kondoo mmoja na kondoo yule ametumbukia kisimani, asiyeenda kumtoa kwenye kisima? Hawakujibu swali lile. Ndipo Yesu akamwambia yule mtu aliyepooza mkono wake, akamwambia unyooshe mkono wake. Akaunyoosha ukapona, saa ile ukawa kama ule mwingine. Sasa Mafarisayo, Biblia inasema wakatoka wakaenda wakashauriana jinsi ya kumtenda mabaya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amemponya mtu siku ya Sabato. Pendwa mtazamaji wangu, katika habari hii tunajifunza kwamba kuna mambo mawili hapa muhimu. Jambo la kwanza, Yesu anakutana na mtu mwenye mkono uliopooza na amekusudia kumponya, lakini anakutana na upinzani unaomwambia si vema kwako kufanya mambo haya siku ya Sabato, kwani leo ni siku ya Sabato. Mambo hayo ya kuponya watu sijui nini, leo hapana. Na walimwambia hivyo kwa sababu walifikiri Sabato ni muhimu zaidi kuliko kumsaidia mtu aliye katika shida. Ndipo Yesu akawaambia, je, mtu si bora mara nyingi kuliko kondoo? Kwa hiyo kondoo ni mzuri, lakini si bora kuliko mwanadamu. Kwa hiyo jambo la pili hapa tunaloliona ni hili kwamba Yesu anawashangaa wale watu, anawashangaa kuiamini na kuienzi Sabato kuliko kumwenzi Mungu, Kwa hiyo wameienzi sana, wameona kitu cha thamani sana kuliko kwa kumsaidia mtu ambaye yuko katika matatizo. Pendwa mtazamaji wangu, nikusihi na kuomba usiache kutenda mema.
Usiache kutenda mema siku ya Bwana, siku ya Sabato. Ili mradi hilo jambo ni jema, tenda, unaruhusiwa. Kama Yesu alifanya jambo jema siku ya Sabato, na wewe usiache kutenda jambo jema siku ya Sabato. Wako watu ambao wameishika Sabato kiasi kwamba hataki kufanya chochote chema, lakini nakwambia ukifanya hivyo wewe ni mshika Sabato tu, sio muamini wa kweli. Mungu akusaidie na tukutane wakati ujao tunapoangalia miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji kuniunga mkono katika linki yangu ya YouTube ambayo ninaituma mara kwa mara ya mkate wa leo. Basi usiache kusubscribe katika hiyo linki yangu. Mungu akubariki na tukutane kipindi kijacho, na nikutakie wakati mwema sana. Amen.